Soka ni mchezo unaopendwa sana na wachezaji wa mchezo huu wamekuwa maarufu na unaweza kuwatambua kwa miili yao ya mazoezi. Lakini kama ulishawahi kufuatilia historia ya timu ya mpira ya CHELSEA na wachezaji wake wa hapo zamani, nafahamu utakuwa ulishangazwa na golikipa wa zamani wa timu hiyo aliyekuwa mnene sana kiasi cha kuitwa Fatty. Kwa Kiswahili tungeweza kumuita kibonge. Mchezaji huyu aliitwa William Foulke. Kabla ya kujiunga na CHELSEA, alitumia muda mwingi wa maisha yake kuchezea timu ya Sheffield United, akiwa amecheza mechi takriban 300 kuanzia mwaka 1894 mpaka mwaka 1905 alipohamia timu ya mpira ya CHELSEA. Inadaiwa Foulke alikuwa mkubwa sana na mwenye uzito zaidi ya mcheza mieleka Undertaker. Mchezaji huyu alikuwa na uzito wa kilo 152 huku Undertaker akiwa na uzito wa kilo 140. Foulke hakufahamika kwa unene wake tu, alikuwa akifahamika pia kwa kuwa na hasira za haraka, kwani alipoona defender wa timu yake hawafanyi vizuri, alikuwa akitoka nje ya uwanja na kuondoka. Foulke alifariki akiwa na miaka 42 na anabaki kuwa katika historia za timu ya CHELSEA kwa mchango wake mkubwa katika kipindi kifupi alichokuwepo kwenye timu hiyo. Asante kwa kutazama video hii. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, ulikuwa unamfahamu mchezaji Foulke? Na je, unahisi ni sawa kwa mchezaji kuwa mnene kiasi hiki? Toa maoni yako, lakini pia usisite kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.